Mambo vipi mtazamaji wa Tungo Tata TV? Hapa nikiweka hivi inakuwaje? Unyama. Naitwa Mfalme wa Tungo Tata na leo niko Nakos pande za Mabibo, nimekuja kwa ajili ya kuhakikisha najinyakulia nakala zangu za vitabu vya gwiji huyu hapa anaitwa Hamisi Ali Kisamvu aka Mkanyaji. Mkanyaji ametuletea Tunu ya Taifa, lakini pia Mkanyaji anatuletea Kijaruba cha Nudhumu. Hizi ni diwani ambazo ndani yake bwana kuna vitu vizuri sana, kuna vitu ambavyo nimeamua nishare na wewe taarifa hizi ili wewe mdau wa ushairi uweze kuvipata vitabu hivi ambavyo vinapatikana kwa namba za simu ambazo unaziona zinapita hapo kwenye skrini yako. Nikwambie tu ushairi ni jambo kubwa sana ambalo linatakiwa lienziwe, kwa sababu mashairi yamebeba tafsida, yamebeba ujumbe, yamebeba mambo mengi ambayo hupaswi kuacha kujifunza. Leo nipo pande za Mabibo Natamba, nimekuja kuonana na kina Kisamvu. Huu ni ukoo ambao wa washairi na jina langu ni Mfalme wa Tungo Tata. Endelea kugusa hapo hapo Tungo Tata TV. Hivi vitabu bwana vinauzwa kwa shilingi 10,000 tu, namba 10 unajipatia kitabu kizuri kabisa, Tunu ya Taifa. Ushafikiria Tunu ya Taifa ni nini? Ushafikiria Kijaruba cha Nudhumu? Unaweza ukakuta bado Kiswahili chako kinakupiga chenga. Moja ya faida nyingine ya kusoma mashairi, unaweza kukielewa Kiswahili kile chenyewe ambacho unapata ndani yake misamiati, unapata ndani yake tafsida na unajifunza mambo kadha wa kadha. Endelea kubaki hapo hapo Tungo Tata TV. Mimi ndo kama hivyo naishia, au sio? Bye.